Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tutakuwa na mada ya tarbia, tarbiyatul aulad, jinsi gani ya kulea watoto. Tunaye ndugu yetu hapa Al-Akh Salim, ndio mgeni wetu rasmi ni wa leo katika kipindi chetu hichi, na ni kipindi miongoni mwa vipindi ambavyo kuwa vitaendelezwa juu ya mada hii katika usbui zinazofuata, katika wiki zinazofuata. Tafadhal Al-Akh Salim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa alayhi tawakkuli wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa ufupi nijitambulishe kwa majina, naitwa Salim Said Masudi, ni mwanafunzi katika Mahad Ammi Said Dirasat Alislamia Alhadharia, na tupo hapa katika kukumbushana ambayo yatatunufaisha katika dini yetu na katika jamii zetu. Shukran, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Nadhani mumesikia Al-Akh Salim bin Said Al-Jirjiri. Leo ndugu zangu wa Kiislamu tutakuwa na hii mada ya tarbiyatul aulad, na katika matatizo ambayo kuwa yanayoenea sasa hivi yanayoonekana katika jamii zetu ni watoto kuharibika kitabia na kimaadili. Kwa mfano tunaweza tukasema wizi umeenea katika watoto wetu, na vile vile uongo pia vile vile umekuwa ni mwingi katika watoto wetu, na vile vile watoto kujishirikisha katika vigenge mbalimbali. Kwa hiyo hili ndio tutakaloangazia katika kipindi chetu hichi. Jambo la kwanza tunaweza tukawakaribisha watazamaji kila mmoja mwenye pendekezo lake katika hii mada basi atoe pendekezo lake katika comment hapo chini. Al-Akh Salim, tunaweza tukakuuliza katika swali la kwanza. Tumeona kama watoto sasa hivi wanakuwa wanaharibika kimaadili, kitabia kadhalika. Ni kitu gani ambacho kuwa kinasababisha na kupelekea mpaka kufikia kuharibika kwa haya maadili? Tafadhali Al-Akh Salim.
Naam, kwanza nishukuru ndugu yangu kwa swali. Ni swali zuri na ni swala ambalo linaakisi katika jamii, ni swala ambalo tunaishi nalo, yani mporomoko wa maadili. Na mporomoko wa maadili basi una sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuporomoka kwa maadili au malezi ya watoto kwa ujumla na tabia, basi ni kufeli mwanzo tu katika kuchagua mwenza wa maisha na kusudia ima kutafuta mke au mume. Lakini vile vile jamii yenyewe inaweza ikawa ni sababu ya maadili kuporomoka. Lakini ukiachana na jamii, na hapa kwenye jamii kuna kitu chingine ambao kwenye jamii kunaingia marafiki waovu, wanaweza wakasaidia kwenye kuporomoka kwa maadili. Lakini vile vile kuna mambo haya ya utandawazi, mitandao ya kijamii na mengineo, basi ni miongoni mwa chachu kubwa au ni miongoni mwa kichocheo kikubwa katika kupoteza na kuharibu maadili ya watoto. Kwa sababu kwa upande mmoja mtu anaweza kujitahidi kama mama nyumbani au kama familia, lakini jamii ikaharibu. Jamii inaweza ikajitahidi, mitandao ikaharibu. Kwa hiyo yani uharibifu wa maadili unazunguka katika pointi hizi ambazo tumezitaja.
Naam, Al-Akh Salim, vipi tunaweza kutengeneza familia bora katika jamii zetu?
Kwanza tulitaja hapa miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea kuanguka kwa maadili na kupungua kwa tabia njema katika jamii, basi ni kufeli kwenye kuchagua mwenza. Kwa nini tukazungumza pointi hii? Yaani hii ni pointi muhimu kabisa, ni asasi, kwa sababu ndiyo mwanzo wa kila ambacho kinaonekana katika jamii, basi kinaanza kwenye familia au kwenye majumba. Kwa hiyo unapofeli kuchagua mke au mwanamke akafeli kuchagua mume, basi kuna uwezekano mkubwa wa watoto kuathirika sana na kitu ambacho kitatokezea mbele yake. Sasa tunaweza tukatengeza watoto bora au jamii bora kupitia kuchagua mke, kama ambavyo Mtume katueleza. Mtume kasema kwamba Kuchaguliwa mwanamke kwa sifa tofauti tofauti. Miongoni mwa sifa ambazo kazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni nini? Ni dini yake. Na dini alipoitaja akaweka tena msisitizo kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadaki. Kwa hiyo ukitafuta mwanamke mwenye tabia njema, mwenye dini, mwenye kujifahamu, basi tayari hapo umeanza kulea familia yako au umeanza kuilea jamii kupitia huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ni, naweza kusema kwamba ni kiumbe peke yake ambaye kwamba ana uwezo wa kusimama na kulea akiwa hata kama yuko peke yake, kiasi ambacho kwamba baba hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tukianza kufaulu katika mwanamke, basi tunakwenda kufaulu katika malezi. Na zipo dalili tofauti tofauti zinaonesha hizo, na yapo makula tofauti tofauti yanazungumza hivyo kwamba mwanamke ana umuhimu mkubwa na mwanamke ana taathira kubwa katika kumlea mtoto, kwa sababu kuanzia siku ya kwanza ambayo mtoto kabla ya kuzaliwa, siku ya kwanza ambayo mtoto Mwenyezi Mungu atamweka katika tumbo la mama, basi mwanamke anaanza kumlea mtoto pale, na mpaka mtoto anazaliwa, mpaka anafika mwaka mmoja, mpaka anafika takriban kwenye miaka 7, basi bado mtoto zaidi anachukua kutoka kwa mama. Kwa hiyo mama huyu kama atakuwa yuko vizuri, basi mtoto anaanza kujifunza kila kitu kizuri pale. Kwamba mama ni ndo msingi wa malezi, na kama wanavyosema kwamba idha allamta ar-rajula fa innaka tuallimu al-farda, yani utakapomfundisha mwanamume ni sawa na kumfundisha mtu mmoja. Wa idha allamta al-mar'a, utakapomfundisha mwanamke fa innaka tuallimu al-umma, utakapomfundisha mwanamke basi ni kwamba unafundisha jamii mzima. Na miongoni mwa shairi katoa shairi ambalo ni zuri, nililipenda au lina maana hii ya kwamba mwanamke ni kiungo muhimu katika jamii. Kwa nini? Akasema al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi, yani mama ni chuo ambacho kwamba chuo hicho utakiandaa vizuri, basi utatoa kwenye chuo hicho taifa au jamii ambayo ni yenye, yani ni mutamayiz, yani katika tabia njema na katika akhlaqi. Lakini akasema al-ummu raudhun intaahadahu al-haya, vile vile mama ni kama bustani ambapo kwamba bustani lile litapata nini? Litapata mvua birriyi, kwa kunyeshelezwa, au raqaiya ma'i raqi, basi bustani lile litatoa mazao au litatoa maua tofauti tofauti. Akaendelea kusema al-ummu ustadhul asatidhatul ula, al-ummu ustadhul asatidhatul ula, kwamba mama ni mwalimu wa kwanza ambaye anafundisha walimu, walimu ambao shaghalat maathiruhum madal afaqi, zinaonekana athari zao njema, yani katika ulimwengu mzima. Na hii kama wanavyosema kwamba siku zote nyuma ya mtu ambaye ni mwenye mafanikio yoyote, basi nyuma yake kuna mwanamke ambaye ni bora sana. Na mwanamke bora sana basi mara nyingi anakuwa ni mama kwenye kukusimamia mpaka ukafikia kwenye malengo. Kwa hiyo mama kapigiwa mfano kwamba ni madrasa ya mwanzo, bimaana kwamba mtoto anaanza kujifunza kwa mama kabla ya kujifunza kwa mtu yoyote. Na mtoto anajifunza kwa mama muda gani? Anajifunza kwa mama kuanzia mwaka wa kwanza mpaka kufikia mwaka wa 7 takriban mtoto kashachukua vitu vingi sana kutoka kwa mama, au kashachukua msingi wa mama. Pale mama atakapokuwa mkweli, mama atakapokuwa ni mustaqim, kanyooka vizuri, mama atakapokuwa na ahadi, basi mtoto pale anaanza kuchukua. Lakini mama akiwa tofauti na hivyo, basi mtoto pia anaanza kuchukua tofauti. Na mwingine akasema kwamba inna tarbiyata tifli tabda'u qabla wiladatihi bi 20 aman wa dhalika bi tarbiyati ummihi. Yani malezi ya mtoto yanaanza miaka 20 kabla ya kuzaliwa mtoto. Kwa nini miaka 20 kabla ya kuzaliwa mtoto? Wadhalika bitarbiyati ummihi, na kwa sababu kabla, yani hiyo miaka 20 kabla ya kuzaliwa ni kwamba ni ile miaka ya kulelewa mamake. Bimaana kwamba ni miaka ambayo ni ya kukadiria mwanamke anaweza kuolewa kwenye miaka 15, 20 mpaka 25 na kuendelea, lakini wastani anasema kwamba mtoto anaanza kulelewa kabla ya kuzaliwa, na ni kwamba pale mamake ambapo atapata malezi yaliyokuwa ni bora, basi sisi tuna kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna imani kubwa kwamba mtoto huyu na malezi yake atakuwa Yatakuwa ni bora. Lakini vile vile na mwingine akasema kwamba wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri. Aliwaambia watoto wake kwanza, kabla ya kuambia hivyo, aliwaambia watoto wake kwamba ahsantu ilaikum sigharan waqad ahsantu ilaikum kibaran waqad ahsantu ilaikum qabla an tuladu, yani nimewafanyia ihsani hali ya kuwa nyinyi mkiwa ni watoto, na niliwafanyia ihsani hali ya kuwa mkiwa ni mshakuwa wakubwa, lakini nimewafanyia ihsani kabla ya mimi kuwazaa au kabla ya nyinyi kuzaliwa. Watoto wakauliza, kweli tulipokuwa watoto ulitufanyia ihsani na tulipokuwa kweli umetufanyia, lakini kabla ya kuzaliwa ulitufanyia ihsani kivipi? Yani wakashangaa. Basi akawaambia wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri, yani ihsani yangu ya kwanza kwenu nyinyi ni kuchagua, yani ni kuchagua mimi limajidatil a'raqi badin afafuha, yani anakusudia kwamba ni kuchagua mwanamke ambaye ni mzuri, mwenye tabia njema, mwenye asili njema. Kwa hiyo hiyo ni ihsani ambayo ya kwanza aliyowafanyia, bimaana kwamba alijua kwamba mimi nitakapompata huyu mwanamke au mwenye tabia hii, basi tayari watoto wangu tayari watapata malezi hata kama mimi sipo, kwa sababu kawaida inajulikana kwamba baba yeye ni mtu mara nyingi wa kutoka kutokana na ishtighali na kutafuta maisha na nini. Kwa hiyo ambaye anasimama na jukumu la malezi basi ni mama.